Arise Secondary School ni shule ya sekondari mchanganyiko ya bweni, ipo Nsalala, mji mdogo wa Mbalizi, nje kidogo ya jiji la Mbeya, kilomita 5 kutoka barabara kuu ya Zambia. Arise Secondary School ina mazingira mazuri ya kufundisha na kufundishia, inatoa taaluma bora na maadili mema kwa wanafunzi. Shule hii ya kidato cha kwanza hadi cha nne inapokea maombi ya kujiunga kwa wanafunzi wa kidato cha kwanza hadi cha tatu msimu wa masomo mwaka 2019. Fomu za kujiunga zinapatikana shuleni Arise Sekondari. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0767 118 822 au 0763 735 360 au kwa barua pepe arisekondari62@gmail.com. Karibu Arise Secondary School kwa elimu bora zaidi. Siku moja tu baada ya kutangazwa matokeo ya kidato cha nne mwaka 2018, ilhali Hope Mwaibanje, mkazi wa Ilemi jijini Mbeya, aliyekuwa akisoma shule ya serikali ya Ilboru ya Arusha, akiibuka kidedea na kuongoza kitaifa. MbeyaYetu Online TV imefika nyumbani kwao na kufanya mahojiano na mwanafunzi huyo aliyeweka historia katika familia yao.
Kwa majina naitwa Hope Cosmas Mwaibanje, ni mtoto wa tano katika familia yenye watoto sita. Historia yangu kwa ufupi kielimu, nilianza shule ya darasa la kwanza kwa sababu sikubahatika kusoma chekechea. Darasa la kwanza shule ya msingi Lioto iliyopo hapa jijini Mbeya, na nimesoma pale kwa miaka 7. Namshukuru Mungu, matokeo yangu ya darasa la 7 yalikuwa mazuri, nikapata nafasi ya kuchaguliwa kujiunga na Ilboru mkoani Arusha. Ilboru pia namshukuru sana Mungu kwa sababu kwa kidato cha kwanza ufaulu wangu haukuwa mzuri kutokana na changamoto kubwa. Nimetoka shule ya serikali ya Kiswahili na wanafunzi kule wengi ninaokutana nao ni hawa wa English medium. Kwa hiyo nadhani changamoto kubwa kwangu ilikuwa ni lugha kwa kidato cha kwanza, hivyo ufaulu wangu haukuwa mzuri na wa kuvutia. Lakini namshukuru Mungu kwa sababu wanafunzi wenzangu hao walikuwa msaada mkubwa sana kwangu. Walinisaidia kwa lugha na walimu wangu pia walinisaidia sana. Na namshukuru Mungu kuanzia kidato cha pili nikaanza kuona na kuwa vizuri kwa sababu nilibahatika kuingia kumi bora kwa shule kwa form 2 pale. Ni jambo ambalo lilinitia moyo sana, kumbe naweza nikafanya mambo makubwa zaidi. Lakini sikuwahi kufikiria kama nitakuja kuwa namba 1. Hii ndoto sikuwahi kuwa nayo kwa sababu nilikuwa nahisi hizi nafasi ni za watu fulani, lakini namshukuru sana Mungu leo hii nimeweza kufikia hilo swala, na ni jambo la kumshukuru Mungu.
Siku ambayo umeenda kuangalia matokeo yani uliyapokeaje na ulikuwa umetarajia yale matokeo au ni aje?
Ilikuwa ni jana tarehe 24 asubuhi saa 4 hivi. Rafiki yangu niliyemaliza naye alinipigia simu akanipa hongera. Sikuelewa ni hongera za nini kwa sababu ikabidi nimuulize. Akaniambia bana, umekuwa wa kwanza kitaifa. Nikamwambia aache utani kwa sababu nimezoea walikuwa wananitania hivyo kama kunifanya ni panic tu. Lakini sikuamini, ila akasema angalia saa 6. Ikabidi saa 6 niwe makini sana, nikaangalia internet, nikakuta ni kweli. Sikuamini kikweli, nilikuwa na furaha, yani furaha ambayo sijawahi kuipata maishani mwangu.
Ukiwa kama mwanafunzi ambaye ulikuwa unasoma kwenye mazingira ambayo unasema kwamba kuna changamoto ambazo ulipitia, ulikuwa ukirudi hapa nyumbani kulikuwa kuna masomo ya ziada ambayo ulikuwa unamuomba mzazi akusaidie kukusomesha au ni aje?
Kwa shule ya msingi?
Kwa sekondari.
Hapana, sikuwahi kubahatika kusoma masomo ya ziada, lakini kuna kaka wako mitaani hapa wako juu vidato zaidi yangu, na nilikuwa nawafuata hao wananisaidia, lakini kusoma hizi tuition hapana.
Na una makundi ya aina gani kipindi ambacho unasoma, ulikuwa na makundi ya aina gani?
Kipindi ambacho ninasoma, kitu cha kwanza kilichokuwa kinanifanya nichague marafiki ni kwanza nilishauriwa nichague marafiki ambao wanaendana na ndoto zangu. Kwa hiyo nilikuwa makini sana katika kuchagua marafiki, hasa wale ambao walikuwa watakuwa chachu ya mimi kutimiza ndoto zangu. Ndio.
Unajisikiaje kuibeba Tanzania ukiwa wewe ndio wa kwanza kwa nchi nzima hii hapa?
Kama nilivyosema ni swala ambalo sikutarajia, kwa yani sijui nisemaje kuelezea hii fulani nilionayo yani, kwa sababu ni jambo kubwa sana ambalo hata kwenye ndoto sijawahi kuliota yani kwamba litakuja. Hapana, namshukuru sana Mungu sana na walimu wangu, wazazi, marafiki na wanajamii pia.
Katika ufaulu wako ni masomo gani ambayo yamefanya vizuri zaidi?
Naweza nikasema ni yote, lakini kwangu mimi ndoto yangu ni kuja kuwa daktari. Hivyo Mungu akinisaidia nitakwenda PCB ili niweze kutimiza ndoto zangu.
Nini wito sasa kwa wanafunzi wenzio ambao wanahitaji ufaulu kama wako, ambao umeiongoza nchi ya Tanzania hii hapa?
Ndio. Napenda kuwashauri Wanafunzi wenzangu walioko shuleni kuwa wajue lengo lililowapeleka shuleni, kwa sababu ukishajua lengo lililokupeleka utaepuka makundi, utakuwa na marafiki wanaoendana na ndoto zako, na utakuwa mtu mwenye nidhamu, kwa sababu nidhamu ndio chachu ya wewe kufikia mafanikio yako. Hivyo ukijihusisha na makundi mabaya utashindwa kutimiza ndoto zako, ila ukijua lengo lililokupeleka shule wewe kama mwanafunzi, ukajua familia yako, nadhani utaweza kusoma kwa bidii na kutimiza ndoto zako.
Cosmas Mwaibanje ni baba mzazi wa mtoto huyu akiwa nyumbani kwake, na haya ndiyo maneno yake.
Kwa kweli kijana mwenendo wake ulikuwa mzuri toka anaanza, kwa sababu ameanza shule ya msingi Lioto darasa la kwanza, akiongoza darasa toka la kwanza mpaka la saba. Bahati nzuri mtihani wa darasa la saba kwenda form 1 alikuwa tano kimkoa, akachaguliwa kwenda sekondari ya Ilboru. Alipoenda form 1 kidogo aliyumba, kwa sababu nafikiri kutoka na mazingira, unajua hali zetu ni duni, akakutana na changamoto kubwa kule. Lakini aliporudi likizo akasema, baba, kule nimeingia kwenye shimo, ila nitajitahidi. Na kwa kweli aliporudi mara pili akaonyesha utofauti kiasi chake. Kufika form 2 akabadilika, akasema, baba, nimejifunza kitu ila nitakesha kwenye kitabu. Na kwa kweli alipigana mpaka mtihani wa form 2 akapata awamu ya 7. Aliporudi likizo akasema, baba, sitaishi hapa, nitazidi kupigana zaidi, changamoto ipo kubwa. Na kwa kweli mtihani uliotokea saa hizi ndio imetoka kitu kwangu ni muujiza. Na kwake yeye pia anasema mimi mwenyewe sikutegemea, ila lengo langu kwa kupigana na kweli nikafanikiwa kufika mahali hapa. Kwa hiyo tunashukuru walimu walimfundisha toka Lioto, walimfundisha sekondari ya Ilboru, na uongozi wa kiongozi wetu John Pombe Magufuli wa elimu bure, kwa sababu sisi wengine nafikiri tungeshinda kufanikisha mambo kama haya.
Ukiwa kama mzazi, unamshauri vipi mtoto wako sasa katika kujiendeleza kielimu na kuendeleza kuipeperusha bendera hii ya Tanzania?
Nikiwa mzazi wa Hope, langu ni ombi tu kwa huyo kijana, kwa sababu toka anasoma elimu ya msingi nilimsihi sana makundi. Makundi ambayo niona kwamba ni bora kwake ni yale yenye faida kwake. Makundi ambayo yanampotezea malengo yake niliyakataza, kwa sababu awali alipenda sana pia kucheza mpira, na walikuwa wanamfuata nyumbani wakimnunua kwa hela akiwa mdogo kwamba akacheze mpira. Lakini sisi kama wazazi, mimi na mzazi wangu wa kike, mwenzangu wa kike, tukamkataza kucheza mpira, na kweli akaja pale pale. Kwa toka hapo makundi ya kiajabu ajabu kwake ni muujiza, hataki kuonana nao. Makundi yake ni kwa faida tu, kama ni kusoma na mambo mengine basi, lakini mambo mengine huwa haingili nayo. Kwa kweli mzazi na mwalimu ni msingi mkubwa sana kwa mafanikio ya mtoto, kwa sababu sisi wazazi tunazaa watoto, lakini uwepo mkubwa kwa kuwa na watoto unakuwa ni mgumu, kwa sababu muda mrefu watoto wanakuwa shuleni. Kwa hiyo wazazi na wasihi kwamba watoto mwasihi waepukane na makundi ya kiajabu ajabu. Makundi ni mazuri lakini yenye faida. Makundi ya kiajabu kwa kweli hayafai, kwa sababu anapoteza watoto malengo yao. Utakuta mtoto amepoteza ndoto zake, anapotelea porini.
Nao kaka na dada wa kijana huyu walikuwa na haya ya kusema.
Naitwa Ponziano Mwaibanje, mimi ndo kaka yake wa kwanza. Kwa ninapoona matokeo ya mdogo wangu, kwa sababu for the first time mimi nimeshiriki moja kwa moja, nimemtoa hapa, nimempeleka Arusha shuleni, na kwa kweli alivyotoka ile darasa la 7 tulishangaa sana, lakini kwa kuwa tulimpa maadili wakati anasoma, sisi ndani mwetu tumekuwa tukipenda shule. Yaani kutoka mimi ndo wa kwanza, anakuja kaka yake ambaye role model wake wa huyu mtoto alikuwa ndo huyo kaka yake huyo wa pili, kwa sababu kwa mara ya kwanza alipofaulu kwenda Ilboru, huyu mtoto akiwa na miaka 5 alitamka kwamba nataka nisome Ilboru kwa kaka, lakini sisi hatukuamini, akaendelea hivyo hivyo. Kwa kaka alivyoenda, yeye alikuwa bado hajaanza darasa la kwanza, akawa anatembea kwenye zile ndoto zake. Baadaye kaka yake yuko kule akaanza darasa la kwanza pale Lioto Primary School. Basi akawa motivated. Kwa alivyofika mwaka 2013 alipojiunga darasa la kidato cha 4, nafikiri kwa 13 akawa 14. Kwa sasa tulivyompeleka akafaulia Ilboru. Mimi ndo niliyempeleka nikamfanyia registration pale, lakini nikamwambia dogo soma, kwa sababu sisi kaka zako wote tumesoma. Kwa hiyo ile motivation katika familia imemfanya awake hard sana. Kwa hiyo kaka yake alipomaliza kidato cha 6 akapata scholar, kaenda Algeria.
Kwa bado dogo akawa ana ile hamasa ya kusoma. Kwa tuseme vyote anavyovipata ni misingi iliyojengwa na wazazi wake pamoja na kaka zake, kwa sababu sisi we don't believe labda utajiri utatoka kwenye nini, we believe in education, kwamba ipo siku mtu akifanya bidii anaonekana. Lakini hatimaye Mungu amesaidia, kwa sababu sio wa kwanza kufanya history hapa ndani, lakini yeye ndo amefanya zaidi, kwa sababu tunaona sasa taifa linamzungumzia, amekuwa ni mwanafunzi wa kwanza kitaifa. Kwa hicho kitu kimetufanya kwamba tusione cha kawaida, lakini kwa namna moja tunaona kama ni cha kawaida vile vile kwa mtu akiamua kufanya, haijalishi mazingira anatoka mazingira gani. Yeah. Kwa hiyo mimi nimekuwa proud kwa sababu kabeba jina. Japo sisi tumeshafanya, tumemaliza, tuna degrees, lakini kwa sababu ya changamoto za hivi sasa kuna uhaba wa ajira, lakini hatuja give up kwamba sisi ni watu wadogo. Tunaamini ipo siku atatupa kazi, tutafanya kazi, lakini kwa sababu mdogo wetu ameonyesha nia, huyu tunaweka nguvu zetu ili sasa yeye kwa kuwa amefanya makubwa afanye makubwa zaidi.
Kwa jina naitwa Salama Cosmas Mwaibanja, ni dadake na Hope, kijana ambaye niseme ameweza kufanya maajabu kwa kweli, kwa sababu ni jambo ambalo tukutegemea kabisa kwenye familia yetu kwamba atakuja kujitokeza mtoto namna hii. Yaani sina la zaidi la kuongea kwa furaha nilionayo zaidi zaidi, namshukuru Mungu kwa hili, pia naendelea kumwomba zaidi aendelee kumbariki na kumwezesha aweze kufikisha ndoto zake.
Baadhi ya majirani, ndugu na marafiki waliofika nyumbani hawakusita kuonyesha hisia zao juu ya ufaulu wa Hope.
Najisikia na furaha tele ikiwa mimi naitwa Festina Kalinga. Yaani najisikia raha, nasema huyu mtoto Mungu ambariki, aje amkomboe mamake maisha ambayo aliyokuwa nayo, na wengine wapate shule kwa huyu mtoto kusema kumbe tukikaa darasani tukakae tusifikirie kusema tuishije, nikaishi na ulimwengu koje, nikaeje darasani nisome.
Naitwa Martin Mwaisengela almaarufu Pieke. Kwanza napenda kufurahi sana kwa mdogo wetu hapa mtaani kwetu kwa hichi kwanza alichokifanya. Pia ninachomshukuru Mungu kwanza na mdogo wetu tangia anakuwa, ninachopenda ni kumpongeza. Dogo alikuwa hana makundi yale ya kusema makundi, kwa sababu makundi ndio imeonekana kwa sasa hivi yanawaharibu sana vijana. Kama makundi hivyo ukuta uvutaji bangi nini, yanakuwa makundi yale mengi mengi yale ambayo sio mazuri. Kiukweli mdogo wangu, kwani kwa haya mafanikio yake naweza nikasema alikuwa ashaepukana na makundi yale ya kijingajinga. Kwa sababu dogo kwanza kushaanza kuzingatia katika ukuaji wake, alikuwa anacheza cheza sana masuala ya mipira mipira. Lakini tulikutaga ghafla mdogo wetu ameacha masuala yale ya mipira kwa sababu akaona kama yanamchanganya. Akaamua kuja kurudi kwenye nini? Kwenye kitabu. Na kweli mdogo wetu ndo kama hivyo hivyo amekomaa kwenye kitabu. Bahati nzuri alikuwa darasa la 7 kweli akaja akaonyesha kweli kwa kwamba akaonyesha nia. Hicho kweli kwa kimemuonyesha nia, na kweli alivyoonyesha nia katika darasa la 7 pia huko alikokuja mpaka leo kufikia hapa alipofika, kwa tunasema da, kiukweli kwanza nilishindwa hata kuamini jana baada ya kupata taarifa za mdogo wangu huyu. Kwa sababu ni mdogo wetu ambaye tunamjua kabisa ni dogo ambaye hana makundi, ni mdogo anayejituma. Kwa hiyo tulichokuja ni kusikia kwanza taarifa yetu tulizipokea yani kwa furaha sana na shangwe kubwa sana. Na ndio maana leo saa 12 tumeamka watu hapa kuja kwa ajili ya mdogo wetu, sababu huku tukishaanza kuzingatia kama ile yetu hii da haijaitokea, hii ndio mara ya kwanza. Kwa hiyo dogo tunaweza tukasema dogo amekuja mfanya kufuru katika hili. Kuongoza Tanzania nzima sio kitu cha masiara.
Naitwa kwa jina Teddy Aloisi Rite. Ni jirani wa huyu kijana aliyefaulu, na pia alisoma na mwanangu shule ya msingi. Yeye akafaulu vizuri Hope, akaenda Arusha. Mwanangu akawa anasoma sekondari ya Lioto karibu na shule ya msingi hapo. Lakini mwanangu matokeo yametoka sio mazuri sana, at least kidogo amepata, lakini napenda tu arudie mtihani. Ila nimefurahi sana, namshukuru Mungu kwa sababu mtoto ametuletea jina katika mtaa wetu huu. Na pia nashukuru kwa sababu mtoto alikuwa anashikia na mwanangu, alikuwa anamuelekeza. Yeye amepata bahati ya kupata division 1, mwanangu amepata division 4.
Naitwa Innocent Cosmas Mwaibanje.
Innocent, unajisikiaje kaka kufaulu na kushika nafasi ya kwanza?
Najisikia vizuri vizuri sana.
Uko darasa ngapi?
La sita.
Na wewe upo kama kaka? Unashika nafasi ya ngapi?
Wa kwanza, wa pili.
Shule gani?
Ndio tu.
Liota. Alikopita kaka. Unatarajia kuwa nani?
Mi dokta.
Wewe dokta.
Unamwambia nini kaka kwa kushika nafasi ya kwanza ya Tanzania?
Aendelee na moyo huo huo.
Juhudi binafsi za kijana huyu na ndoto zake za kuwa daktari zinapaswa kuungwa mkono na serikali kwa kutoa ajira kwa kaka zake wawili waliohitimu chuo kikuu, lakini mpaka sasa hawana ajira na bado wanategemea wazazi kuendesha maisha yao. Kutoka hapa Ilemi, kwa niaba ya Ezekiel Kamanga na Joseph Mwisango, ni mimi Hadija Bwera wa MbeyaYetuOnlineTV.